Tunavyoelekea kusherehekea miaka 45 ya chama hiki, nchi sasa inashikiliwa na mwanamke. Utofauti wake unauona wapi?
Sisi kwa kweli tunaona fahari sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa kwamba tunaongozwa na rais mwanamke.
Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Wasafi Media popote pale ulipo ndani ya nchi lakini pia nje ya Tanzania. Karibu sana kwenye mahojiano ya moja kwa moja na katibu wa CCM wilaya ya Mufindi Bi Frida Kaaya. Na ninayekuletea matangazo haya naitwa Shalom Robati, na nikualike tu uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo haya. Katibu, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Karibu sana kwenye mahojiano yetu na Wasafi Media, na kikubwa zaidi ni kuelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Katika wilaya yako ya Mufindi, miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi unaionaje kwanza?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Wilaya Mufindi miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi tunasherehekea vizuri kwa sababu tulianza jumuiya ya vijana, walisherehekea kwa kwenda kutembelea vijana wenzao, lakini pia walijitahidi kuhakikisha kwamba wanaotesha miti. Baada ya kuotesha miti walifungua shina la wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi ambalo liko pale chuoni Rugembwa, lakini pia walisherehekea kwa kuelezea historia ya Chama cha Mapinduzi ambayo vijana wengi kwa sasa hivi hawaifahamu kwa sababu umri wa Chama cha Mapinduzi kidogo kuna vijana ambao ni wadogo zaidi. Kwa hiyo tuliwaelezea pale historia ya Chama cha Mapinduzi na wengi kwa kweli walielewa. Na baada ya kusherehekea pale tulipiga mkutano pale wa vijana, tukawaeleza mambo mengi ambayo yanahusiana na Chama cha Mapinduzi.
Miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Mufindi, mmelenga kufanya nini hasa?
Katika wilaya Mufindi kichama tumelenga kwenda kufanya kazi za maendeleo kwa kushirikiana na wenzetu kule kwenye kata. Tutafanya kata ya Mninga tarehe 1, na shughuli zitakazofanyika pale tutafungua, mwenyekiti ataweka jiwe la msingi kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata inayojengwa pale, lakini baada ya pale tutaenda kutembelea hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuona wagonjwa pale. Lakini tukimaliza kutembelea hospitali ya wilaya tutaona wagonjwa pale pamoja na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa kama Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo tutaenda tutaotesha miti kwenye maeneo ya chama lakini pia na ya serikali.
Kwa kusherehekea miaka hii 45 ya Chama cha Mapinduzi, uimara wake ukoje?
Uimara wa Chama cha Mapinduzi uko vizuri kwa sababu tumeanzia ngazi ya mashina na kuanzia ngazi ya matawi, mashina pamoja na kata na matawi. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kiko imara kuanzia ngazi za chini, na wanachama tunao wanachama wengi ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimefikisha miaka 45 ya kuzaliwa na bado kiko imara na kinaendelea kuwa imara.
Katika miaka hii 45 ya Chama cha Mapinduzi, nchi Tanzania haikuwahi kuongozwa na rais mwanamke. Lakini tunavyoelekea kusherehekea miaka 45 ya chama hiki, nchi sasa inashikiliwa na mwanamke. Utofauti wake unauona wapi?
Sisi kwa kweli tunaona fahari sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa kwamba tunaongozwa na rais mwanamke, na matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kuongozwa na rais mwanamke kwa sababu ni rais shupavu ambaye hakika anafanya kazi vizuri na kazi zake zinaonekana Tanzania na kimataifa. Hakika hata ukiangalia juzi kwenye madarasa ya Uviko 19 tumeshangaza dunia kwamba madarasa yamejengwa 15,000 nchini. Kila wilaya imejengwa madarasa mapya na wanafunzi wetu kwa ujumla. Awamu ya miaka ya nyuma wanafunzi walikuwa wanaingia kwa awamu madarasani, lakini kwa awamu hii tumeshangaa kuona kwamba wanafunzi wameingia wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunajivunia kwamba ni kazi za mama. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi tunamuunga mkono kwa 100%. Tutaendelea kumpambania na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu.
Wanawake mlikuwa mnalia na 50 kwa 50, na leo hii Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kuwapa wanawake pia nafasi mbalimbali kwenye nyadhifa. Unalizungumziaje hilo?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kwa kuliona hilo kwamba wanawake wengi asilimia kubwa amewapa nafasi, amewapa vijana, amewapa wanawake vijana. Kwa hiyo tunajivuna sana kwamba ile asilimia 50 kwa 50 sasa inaenda kutimia, kwa sababu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ameteua sana wanawake kwenye nafasi mbalimbali, nafasi za ukurugenzi, makatibu wa chama, nafasi mbalimbali serikalini. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na mwanamke kwa sababu ile asilimia 50 kwa 50 sasa inaenda kutimia.
Mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama. Kwanza hili limekaa vipi, maandalizi yake yakoje, lakini pia nini hasa mtazamo wenu katika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama?
Sisi katika chama tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu, na tunaendelea kuhamasisha wanachama wetu wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nafasi hizi ni za wanachama. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba tunafanya ziara na tumeshaanza kufanya ziara kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi hizi, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na pia wanawake nao pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi hizi, kwa sababu pia mwanamke anaweza bila kuwezeshwa. Na tuna imani kabisa kwamba wakigombea hizi nafasi watapata wengi kwa wingi. Ndio.
Labda kwa kumalizia sasa, nini mwito wako kwa wananchi wa wilaya Mufindi hususani katika maadhimisho haya ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, na maadhimisho haya katika wilaya yatafanyika lini? Karibu.
Maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi yatafanyika tarehe 1 na tunafanyia kata ya Mninga, na niwaombe wananchi wote wa wilaya Mufindi tushiriki pale kuhakikisha kwamba tunaifanya sherehe hii iweze kuwa nzuri kwa kusherehekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Maana miaka 45 ni umri wa mtu mzima, yuko kwenye ujana lakini pia yuko hapo katikati. Kwa hiyo nawaomba na waasa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tarehe 1 tushiriki kata ya Mninga ili tuweze kusherehekea sherehe za Chama cha Mapinduzi kwa amani na utulivu na kwa furaha na kwa shamra shamra.
Asante sana.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni Frida Kaaya, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mufindi, kwenye mazungumzo ya moja kwa moja. Tumeona ni mengi ambayo ameweza kuyazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Mufindi, lakini pia amezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo uongozi kwa wanawake, jinsi gani wanawake wanafanya kazi, lakini pia amewahimiza wanawake kwenda kugombea katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niseme tu mpaka kufikia hapo sina la ziada. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Wasafi Media. Langu jina naitwa Shalom Robert.